Na wewe nini kimekuleta hapa? Manake asubuhi asubuhi kwenye nyumba za watu na mtu mimi na wewe tulishakwazana. Umemfuata nani hapa? Mimi usinishobokee kabisa. Labda uwe mgeni wa Chau. Sema tatizo lako.
Zubeda, na wewe uangalie majibu yako unayojibu watu, kwa sababu watu wengine wana matatizo yao ya siri, wewe huyajui. Watu tuna ugonjwa wa moyo. Moyo umepata matatizo muda mrefu kwa ajili ya mapenzi, kataliwa kataliwa nako huku kunasababisha moyo unakuwa sugu, mishipa inatanuka. Sasa inabidi uongee nami vizuri, tunashushwana vipi na wewe? Mimi nimekuja hapa kwa ajili yako Zubeda, tuongee tuyaweke mambo yetu vizuri vizuri, kwa sababu kwenye maisha ya Zubeda asikudanganye mtu. Mtu umri kama huu unaishi peke yako, nayo haipendezi hiyo. Mungu hajapenda hivyo, katumba tuje tuoane tusaliane. Kwa nimekuja na kuomba msamaha mke wangu, kama kuna uwezekano turudiane, twende tukakae pamoja. Hapa nataka kukuondoa hapa.
Mkude, unakumbuka mara ya mwisho tulichokiongea? Tuliachana na tuliapiziana kabisa, nikipita kulia upite kushoto, nikipita kushoto upite kulia. Umerudi hapa mwenyewe unazungumza kwa kinywa chako, unataka tusameheane turudiane. Mkude, Mkude, Mkude. Mimi naweza kukusamehe wala sio shida, ila mambo yako ya kijinga siyataki. Unajua mwanzo umenisababisha matatizo, na umenipa mimba, umenitoroka. Nimelea mtoto kwa shida we, nimemlea hadi mtoto amekuwa. Mwisho wa siku mtoto watu wamemuona kama mimi nafaidi, watu wagumba hawashiki mimba, wameona waniulie mwanangu. Mijitu mishenzi kweli. Na mimi nakwambiaje? Mimi kuhusu mwanangu sijaridhika. Yaani mijitu ilomuua mwanangu na mimi lazima nitafanya mpango niue. Sina undugu mimi kuda dadeki.
Haya mambo yamekuwaje kwaje? Huyu mganga amekufa kufa vipi? Na mtu ndo nilikuwa namtegemea huyu. Mambo yameanza tena, yeye anakufa jamani. Mganga, hebu amka mganga wangu, usife tafadhali. Utantia kwenye heka heka jamani. Tafadhali amka tukamalize shughuli hii, ikiwezekana ndo uage dunia.
Ba mdogo Ndevu, nimekuja kwako kwa mara ya mwisho. Nataka kusikia kutoka kwenye kinywa chako. Utakubali kwenda polisi kueleza ukweli ili ukalipia uliofanya, au niendelee kukusumbua hivi siku zote za maisha yako?
Chausiku, basi basi natosha. Mimi nimebali kila kitu, maana naona hili jambo litakuwa halina mwisho, litakuwa linakwisha linaanza tena. Ulishaondoka umerudi tena jamani, umemuua hadi mganga. Ah, usije kunimaliza na mimi kuishi nataka. Sasa tuelekee kituo cha polisi mimi na wewe Chausiku. Nitaenda kuambia polisi kila kilichofanyika. Ndiyo, sitaki heka heka jamani. Naomba tuongozane muda huu mimi na wewe tukalimalize hili. Kama shida yako tu mimi kwenda kuambia polisi, naenda kuambia leo. Haya, tuondoke wote ili ukahakikishe hilo.
Jamani, jamani, samanini kwanza. Hapa sio love court, sio mahakama ya mapenzi. Kama mmesameheana, sijui mlizaa ilikuwaje kwaje, mfunge safari muondoke. Sio kunisimamia mbele kujadili mambo yenu mbele yangu. Mimi ananihusu nini? Ondokeni bwana kwenye nyumba yangu. We Chau, hebu funga domo lako. Usitufukuze hivyo, si so paka mwizi. Kwani unatufukuza hivyo? Tumekwambia hatuondoki, ndo tunaganda hapa. Wivu tu. Kuna watu wanaongelea habari za mahaba, hujasikia neno na kupenda, sijui unaenda mwaka wa 10 unazeka. Siku zote wewe unagombana gombana tu na mume wako Ndevu. Hata siku moja hujawahi kuambia maneno romantiki. Umemiss maneno mazuri. Basi hapa tunavyoongea kiroho kinakuma kweli kweli. Muone, tunaondoka vizuri, tunakuacha nilipagala lako. Jumba kaa nataka kuanguka. Jumba lina mawazo, lina stress, 2024 litatoboaje?
Yaani wewe Zubeda, mimi nakusikitikia sana. Eti na wivu sijasikia neno nakupenda muda mrefu. Mimi huyo? Uliza waambiwe, kwani huyo unaojisifia yenyewe mpelelezi wako unamwona bwana? Huyo mkuda si unamwona bwana? Mimi mwenyewe nishatembea na biti. Muulize kama hatujashare mimi na yeye, hatuja download, hatujaweka linki pamoja. Muulize, si huyo yupo? Unajivunia mtu, mimi nishamuona hadi kalio lake. We mjinga kweli we. Ba mdogo, nini kimekusimamisha? Hapa ndio kituo cha polisi. Nimekwambia endesha gari breki ya kwanza kituo cha polisi, sawa?
Chausiku, naomba unisikilize jambo moja. Unajua mimi tukisema twende polisi, nitafungwa miaka 30 jela. Na nikifungwa miaka 30 jela na umri huu nilokuwa nao sasa hivi na miaka 56. Jumlisha miaka 30 unazungumzia naenda kuitafuta miaka 100. Nitakuja kurudi uraiani kufuata nini? Mimi naomba unisamehe. Nimejua makosa yangu na rafiki yangu Bwana Razaki ndo alinipoteza. Yaani wakati wewe na mama yako mmekuja nyumbani, maisha yamekuwa yamebadilika. Na mtu anaona mimi nina fedha, kumbe maisha magumu kweli kweli, sina hela. Kwa hiyo kilichotokea ndo nikaamua nifanye ujinga ili tu wenyewe mpalanganyane muondoke pale nyumbani. Kumbe nilikuwa nakosea, ndo nimefanya mambo yamekuwa meusi. Nisamehe Chausiku na kuomba, niko chini ya miguu yako. Niko chini ya miguu yako, ukitaka nitapanda panda hadi sehemu za mapaja kwa juu. Na kuomba unielewe.
Ba mdogo, mbona bado unaongea lugha za rejareja? Uko chini ya miguu yangu au uko kwenye mapaja unaenda juu? Acha ujinga, nimekwambia ba mdogo. Twende polisi, sijakusamehe, bado hujanishawishi.
Chausiku. Lakini unajua
Sijui lolote ba mdogo ndevu. Nimekwambia washa gari twende polisi. Unanielewa unielewi? Nakuuliza, unanielewa unielewi? Au nikuletee maseke? Nikuletee manuva?
basi naendesha Chausiku. Utanitoa shingo mtoto, maana wankaba tangu tulikotoka huko. Haya, naendesha.
Nyinyi mbona mko hapa muda mrefu hamtembei? Hamjui kama hii ni highway? Mnasimama simama, kuna tatizo gani? Halafu mbona kama umo ndani sielewielewi? Huyo mtu mbona mweupe sana? Tatizo nini?
Afadhali trafiki umetokea. Afadhali. Mimi hapa nimetekwa. Muulize vizuri huyu mtoto anipeleka wapi.
He? We baba we uko sawa kweli wewe? Sasa wewe si ndo unaendesha, halafu unasema umetekwa hujui unakopelekwa. Huyo mtoto anawezaje kukuteka? Nyinyi mnaenda kwenye mashindano ya vinyago au mbona sielewi? Huyo mwenzio kajipaka masizi. Aya, na we binti, tatizo nini? Mbona sielewi elewi? Trafiki, uje taratibu naye, usije haraka haraka kama mtu wa kifuu. Unanielewa? We unalinda barabara, unafuatilia watu. Swala la mimi kuwa mweupe sana linakuhusu nini? We mjinga, hatuendi kokote. Hakuna cha highway wala high level. Tuna mambo yetu tuache. Pumbavu we mtoto, unanijua mimi nani hadi unanisemesha hivyo? Aya, shukeni kwenye gari niwapeleke polisi sasa hivi. He, wewe nini kimetokea? Mbona nimekaa hapa kwa sababu umeonyesha mkono wako? He, jamani, mbona kazi ya leo imeanza na mauzauza asubuhi? Nilikuwa na visa 2000 3000 hapa nakutana nacho. Nimeingiaje kwenye gari humu? We baba, niambie jamani, msije mkanitoa mzukule mwenzenu, niko kazini. Nilikuwa nje nimekuja na huyo mtoto yuko wapi alokaa hapo ulipokaa wewe?
Afande, wewe si ulisema wataka kutupeleka polisi? Endesha mama twende. Mimi nilivyokuambia nimetekwa nilimaanisha. Yaani wewe waona mimi kutekwa na mtoto. Yule sio mtoto, eti mtoto. Umbavu.
Mtu antia heka heka. Haya, endesha gari tuondoke trafiki wangu, afadhali tuko wawili sasa.
Vipi afande, una la ziada au? He, makubwa jongo, nilitoe wapi shogangu? Sina na chenji imeisha. Nyi nendeni tu jamani, niwatakie safari njema huko mbele mnakokwenda. Barikiwe, Mungu awatangulie. He, kazi leo nakwambia, mambo ya barabarani tuachieni wenyewe. Unasikia tu mtu anaendesha mloli, mara akakutana na mauzauza, anaona kipanya kimesababisha loli lipinduke. Yule sio panya, panya mtu kudadeki. Ndo leo hiyo nakwambia, mauzauza nimetiwa ndani ya gari, nimetolewa. Aya jamani, kwaherini. Bado hujasema afande, na utasema hey, wendevo. Aya, okay, let's go. We dereva, sijui ndio nani unaitwa ndevu kakuita hapo mwenzako. Washa gari muondoke, msilete mauzauza, mnanifunga hela. Siku ya leo ishaiona ngumu. Siku imeanza na maseke dazeni. Ninapokuambia hapa nimetembea na mafuta upako kwanza naenda kupaka. Shenzi, mkishinda huku na mimi nashinda kule. Mi ndo trafiki Zindu. Naitwa Trafiki Zindu wa Zindule, maarufu sana. Mnajifanya mnanichezea, mna mafuta ya upako. Aya, ondokeni.